Hatimaye Bibi Martina Chengula, mkazi wa kijiji cha Ludodolelo kata ya Mbalatse wilaya ya Makete, aliyekuwa akiishi na mjukuu wake kwenye mazingira magumu, amefanikiwa kukabidhiwa nyumba mpya yenye jiko na choo iliyojengwa na msamalia kupitia polisi kata wa kata hiyo Theophilius Lubega. Akizungumza mara baada ya kukabidhi nyumba hiyo,kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Ally Kitumbo amesema nyumba hiyo imefanikiwa kujengwa na Mtanzania Asumpta Munna ambaye ni mkazi wa mkoa wa Mwanza, akiunga mkono jitihada za polisi kata Theophilius Lubega kurejesha tabasamu kwa familia hiyo. Itakumbukwa kuwa AYO TV kwa kushirikiana na askari kata Lubega ilifanikiwa kufika katika shule ya msingi Ludodolelo miezi kadhaa iliyopita wakati wa zoezi hilo la ugawaji wa sare za shule, viatu pamoja na magodoro kwa wanafunzi wanaoishi kwenye mazingira magumu, jambo ambalo lilipelekea Watanzania kuendelea kuguswa na kufanikiwa kutoa michango yao.
Nimefika hapa kijiji cha Ludodolelo kwa ajili ya kuja kumkabidhi mama yetu Martina Chengula nyumba yake ambayo imejengwa na mdau kutoka mkoa wa Mwanza. Chanzo cha jambo hili ni kwamba mkaguzi wa kata hii, mkaguzi msaidizi wa polisi Theophilius Lubega, katika kutimiza wajibu wake alitembelea shule moja ya msingi maeneo haya ambako alikutana na huyu mwanafunzi akiwa na mavazi ambayo yalikuwa sio ya kupendeza sana, kitu ambacho kilimfanya huyu mkaguzi aone njia sahihi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto ili aweze kupata mavazi mazuri ambayo pia yangemfanya aweze kwenda shule akiwa na furaha, lakini mwisho wa siku aweze kupokea kile ambacho anafundishwa na walimu wake. Huyu mkaguzi alivyoona mazingira hayo, yeye mwenyewe alianza kwa kutafuta viatu na baadhi ya uniformu ili aweze kumsaidia huyu mtoto. Wakati anafanya hizo juhudi, bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya waandishi wa habari waliliona hilo wakarusha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Baada ya kurusha kwenye mitandao ya kijamii, wapo Watanzania wenzetu ambao waliguswa na hiyo changamoto. Lakini pia wakati taarifa hizi zinarushwa kwenye mitandao, pia nyumba ya huyu mama yetu Martina Chengula ilionyeshwa ambavyo ilivyokuwa katika hali mbaya. Kimsingi hiyo nyumba ilikuwa imevunjika upande mmoja. Huyu mama alikuwa analala kwenye chumba kimoja peke yake pamoja na huyu ambaye ni mjukuu waamini. Watanzania wengi wakaona ambavyo wanaweza kumsaidia huyu mama. Wako wengine ambao walinunua uniform za huyu mtoto, wako wengine ambao walinunua magodoro kwa ajili ya hii familia, kwa maana ya mtoto na bibi yake. Lakini pia ikaenda mbali zaidi, yupo Mtanzania mwenzetu ambaye yuko mkoa wa Mwanza, anaitwa Madam Asumpta Munna. Yeye akaona bora aone njia ya kuweza kumsaidia huyu mama apate makazi yaliyokuwa bora. Huyu Madam Asumpta Munna akaamua kwa upendo mkubwa, mtu wa Mungu huyu, akajenga hii nyumba kwa ajili ya kumsaidia huyu mama. Waswahili wanasema kwamba nyumba ni choo. Hakuishia kwenye nyumba tu, lakini pia mkiona hapa nyuma yetu kipo choo ambacho ni kizuri kabisa cha kisasa, lakini pia akajenga na jiko kwa ajili ya huyu mama wakati anapokuwa anaandaa chakula aweze kupata sehemu nzuri ya kuandaa chakula. Lakini pia tuelewe kwamba huyu mama ni bibi wa huyu mtoto. Huyu mtoto tunayemuona hapa ni yatima, analelewa na bibi yake. Na huyu bibi naye kimsingi maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo nitumie hii fursa kwanza kabisa kumpongeza mkaguzi wa kata hii ya Mbalatse, mkaguzi msaidizi wa polisi Theophilius Lubega, kwa jinsi ambavyo amejitoa na kutambua watu ambao wanaishi katika kata yake ambao wako katika mazingira magumu. Lakini pia na yeye mbali na kutambua, pia ameonyesha njia Kwa kuanza kufanya na hawa wadau wengine kuja kumsaidia. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakaguzi wengine wote wa kata waige mfano huu. Yamekuwa yakitolewa maelekezo na afande wetu mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Afande IGP Camillus Wambura, kwamba kila mkaguzi kata aende akaishi kwenye kata anayoihudumia. Na haya ndio matunda tunayoyaona ya huyu mkaguzi kukaa kwenye kata yake. Amekaa kwenye eneo lake la kazi. Kama angekuwa hakai kwenye kata hii, haya asingeweza kuyaona. Ameyaona kwa sababu yeye amekuwa ni sehemu ya jamii anayoihudumia. Lakini pia kwa namna kabisa kipekee niwapongeze Watanzania wenzetu ambao wameona maisha ambayo alikuwa anaishi huyu mama pamoja na mjukuu wake, na wakaguswa kwa aina moja au nyingine kusaidia hii familia. Lakini nimshukuru sana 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 dada yetu Asumpta Munna ambaye yuko Mwanza kwa kulifanya hili jambo kubwa alilolifanya kwenye hii familia. Hii ni sadaka kubwa sana. Naamini kwamba Mwenyezi Mungu atamlipa. Lakini pia nitoe wito kwa Tanzania wenzetu wengine ambao wana uwezo. Naamini kwamba hizi familia bado ziko nyingi kwenye maeneo yetu. Tunao watoto pia ambao bado wana changamoto kama hizi za mavazi na mambo mengine. Pia tunao wenzetu ambao bado wanaishi katika mazingira magumu kwa maana ya nyumba na vitu vingine. Tujitoe tuweze kutoa kile ambacho tunacho kidogo, tuwasaidie wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu.
Kwa jina anaitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Theophilius Gregory Lubega. Mimi ni mkaguzi kata wa kata ya Mbalatse. Nakumbuka ilikuwa mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024 nilianzisha kampeni ya kuwarejeshea tabasamu watoto walio kwenye mazingira magumu. Basi niliweza kuwabaini watoto wawili waliokuwa kwenye mazingira magumu zaidi, nikawasaidia kupata hizo sare. Baadaye nilitembelea mazingira yao wanakotokea, yani majumbani. Baada ya kutembelea kule majumbani kwao, bahati nzuri waandishi waliona hali ya pale nyumbani, wakawa wamerusha mtandaoni, wakaonesha mazingira anakotokea mtoto mmoja wapo anayeitwa Goodluck. Wakaona ile hali ya nyumba. Basi Mtanzania mwenzetu mmoja akawa ameguswa na ile hali mbaya aliyoiona katika ile familia, ambaye huyo Mtanzania mwenzetu anaitwa Madamu Asumpta Munna. Yeye akaamua kabisa aboreshe mazingira anakotokea huyu mtoto kwa kuwajengea nyumba yeye na bibi yake, Bibi Martina Chengula, nyumba yenye thamani ya shilingi 5,800,000 ambayo hivi leo tumekuja kuikabidhi hapa.
Naitwa Martina Chengula. Nilikuwa nakaa na mjukuu Goodluck, mazingira magumu, nyumba ilianguka. Iliyoanguka nikapata msaada wa kunisaidia nikae nzuri na mtoto Goodluck.
Changamoto ilikuwaje hapo awali?
Changamoto ilikuwa nyumba ilianguka upande mmoja. Tulikuwa tunalala chumba kimoja na mjukuu. Nikapata msaada, mdau mmoja akasema, mwana mama, huyu mtoto hii nyumba itakuja iwaangukie. Tukapata msaada wa kutujengea nyumba. Na mbarikiwe, cha kulipa hamna, atalipa Mungu.
Nasema asante kwa kunijengea nyumba. Mimi na mama na bibi.
Nipende kwanza kumshukuru kipekee Afande Lubega. Yeye ni mkaguzi wa kata hii, huwa anatutembelea mara kwa mara kwenye kata yetu. Sasa alivyokuja kututembelea, nafikiri kumbuke kwa tarehe 26 alikuja pale shuleni, kulikuwa na kabonzanza fulani. Baadaye akagundua watoto wengi, lakini waliozidi akawepo Goodluck na binti moja anaitwa Kairin Ngimba. Baada hapo tukatembelea, akasema mbona mavazi yao inaonekana na shida kidogo. Nikasema mazingira yao kwa kweli ni magumu, ndivyo tunavyoishi nao sababu tupo kijijini. Tukatoka pale tukawatembelea nyumba zao zote. Kweli alivyokuja kwenye mazingira anayoishi huyu kijana Goodluck alisikitika sana, na nafikiri kapata shida kidogo. Nikasema haya ndio mazingira, nyumba yao ndio hii. Kiukweli anavyoeleza mama, kweli ilikuwa imedondoka, walikuwa na chumba kimoja na cha ndani na mjukuu wake. Lakini baada ya muda mfupi Akawa amekuja tena afande akasema, mwalimu, wale watoto kuna wadau wamejitolea, mimi mwenyewe nitawanunulia sare. Alinunulia wale watoto wote wawili sare, alafu akawanunulia magodoro wale watoto wote wawili, Goodluck na Kelly, magodoro ya futi 4 kwa 6 walipewa. Baada hapo akaja akasema, Goodluck, kuna mdau amejitokeza, nataka mjengee nyumba. Kiukweli mwenyewe nilifurahi kulingana na mazingira ambayo kijana anaishi. Muda si mrefu akaniambia, bwana, naomba tukae tupige bajeti ya nyumba. Huyo mdau akawa anaelekeza. Alivyokuwa anavielekeza kweli ndivyo tulivyovifanya. Hatimaye leo mnaikuta nyumba imeisha. Ilivyoisha hii nyumba, kwanza alitoa nyumba hii, baadaye akasema anataka mjengee choo. Choo kiambatane na jiko. Kweli akaleta bajeti ile, hatimaye tukajenga jiko na choo kama waandishi wa habari mnavyoviona. Kipekee kama mwalimu mkuu, kijana sio alikuwa kama mnavyomuona leo. Nafikiri leo kama anachangamka kidogo. Nilifurahi. Kwa kweli saizi unakuta hata shuleni anawahi. Muda mwingine unajua si walimu tuna tabia moja ya kutaka kuforce na yeye afike kama nilivyo mimi. Lakini kwa saizi hata yeye mwenyewe nakumbuka alikiri, alisema nitasoma, nataka nije nifanye kazi kama nyinyi.